Baada ya maneno mengi ya hapa na pale, Yanga kupitia mitandao ya kijamii yathibitisha kuwa siku ya kesho Ijumaa tarehe 11 Septemba watatambulisha jezi zao mpya ambazo watazitumia kwa ajili ya msimu wa 2021. Katika hili tumeunguruma kunako afisa habari wa klabu ya Yanga, namzungumzia Hassan Bumbuli, ana mengi ya kutueleza.
Ni kweli mzigo umekwisha fika na umekwisha tolewa tayari, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni uzinduzi ambao utafanyika kesho makao makuu ya club hapa hapa jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo watu wataanza kupata hizi jezi kupitia maduka yetu yote, kuanzia duka la klabu ya Yanga pale, lakini pia kwenye maduka ya GSM pote Dar es Salaam yataanza kusambaza hizo jezi na watu wataanza kununua. Kwa hiyo uzinduzi ni kesho saa 4 asubuhi pale makao makuu ya club.
Kwa hiyo mzigo huo ni mzigo kweli kweli, Bumbuli.
Tumezindua, na kawaida yetu tunasema tunazindua jezi. Sisi hatuzindui vitambaa, tunazindua jezi kwa maana ya jezi zenye quality nzuri, zenye ubora, sio tu zenye quality na ubora, zenye muonekano mzuri ambazo watu wanaweza wakatumia kufanya mambo mengine zaidi tu ya kuvaa kwenda uwanjani. Tunazindua jezi mfano na sio tu jezi ambazo utaona aibu kuzivaa baada ya siku mbili.
Kwa hiyo katika timu 18 Yanga ndio ambao pengine msimu huu watakuwa na jezi kali kuliko.
Wamekuwa na jezi kali kuliko zote msimu uliopita na wataendelea kufanya hivyo kwa sababu kama ambavyo unaona Yanga ni timu ya wananchi, tunafanya mambo kwa ajili ya wananchi, kwa kushirikisha wananchi, na tunafanya hivyo tukiwa tunaamini kwamba ushirikishwaji ndio njia sahihi ya kufanya jambo sahihi na liwe bora zaidi. Na Yanga sio timu ya kuamuliwa na mtu mmoja.
Na vipi swala la bei? Bei itakuwa ni faraja kwa wananchi?
Bei ni ile ile ambayo ni reasonable kabisa kwa wananchi, tumegundua tangu msimu uliopita, na jezi ambazo zinazinduliwa kesho na zitakazokuwa madukani ni grade A peke yake, ambazo gharama zake ni shilingi 35,000.
Pengine vipi kuhusiana na Carlinhos? Manake mitandao inaandika kwamba hana furaha. Hili limekaaje, Bumbuli?
Ni kuondoe hofu, nimekwambia kwamba Carlinhos yuko vizuri sana, anaenjoy maisha. Hawa wanaoandika kwenye mitandao tunajua wanaandika kwa sababu gani, lakini niwaambie wanayanga kwamba hakuna mchezaji ambaye anajutia maisha yake ndani ya klabu ya Yanga kwa sasa. Wote wako vizuri, Carlinhos yuko sawasawa, anaendelea vizuri, na kule town hakuna ambaye mwandishi ambaye nadhani katika hawa wanaoandika andika hakuna mwandishi ambaye amefika akafanya utafiti na kugundua kule town kuko namna gani. Wote wanababia babia tu na kurusha rusha maneno kwa sababu ndo maisha yalivyo. Kwa hiyo niwaambie wanayanga wasiwe na wasiwasi, maneno ya mtandaoni hayo hayana maana yoyote. Wachezaji wako salama, wanaendelea kufanya mazoezi vizuri na kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Ni rasmi sasa, jezi za Yanga zitazinduliwa hapo kesho saa 4 kamili asubuhi.
4 kamili hiyo.
Uzi umetua bwana. Eh? Na bei zimeshatajwa hapo. Bwana, nimeona Chelsea wametaja namba ya Pulisic, eh?
Ya, bei
Yes.
Eh?
Mm.
namba 10.
Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa na amsha amsha sana.
Amsha popo.
Yaani pengine unakitaja hiki siku moja au siku mbili kabla jezi hazijaanza kuuzwa.
Mm.
Bwana fulani yeye atakuwa anavaa namba fulani.
Mm.
Okay.
Alafu hizo namba zitakuwepo. Eh?
Yeah.
Ya, nakuelewa.
Kimasoko sijui amejipangaje. Of course ni jezi ya Yanga na watu wanaitaka kwa maana ya mashabiki wa Yanga na watafurika kweli kweli
Mm. Sana sana.
Sana.
kuinunua jezi hii, na naamini itakuwa hivyo hapo kesho. Kila mtu akiwa na shauku ya kutaka kuona jezi mpya ya msimu 2020 2021.
Ya, kama ambavyo tumemsikia Bumbuli, bila shaka kuna maswali hapo kwamba zitakuwa nzuri kuliko, pengine asilimia kubwa ya Watanzania wengi wanasubiri kuona je, hizo jezi zitakuwa vipi, lakini ni jambo la heri bila shaka mzigo kutua.
Yes, mzigo kutua ni jambo la heri kwa sababu mashabiki walikuwa wanatamani kabla msimu kuanza wawe na, especially katika ile kilele cha siku ya Mwananchi, kwamba walikuwa wanatamani wawe na jezi mpya za Yanga, lakini akijaribika sana kwa sababu kuna vitu vinatokea vinakuwa nje ya uwezo wako.
Naam. Mwananchi. Ya.
Nafikiri hata viongozi wa Yanga pia walikuwa wanatamani iwe hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine yanatokea, hakuna jinsi tena, hakuna jinsi nyingine zaidi ya kusubiri. Kwa hiyo katika mechi zingine zilizobaki kuna mechi takriban 34 za ligi, washacheza moja. Na bila shaka sijui kama hiyo mechi ya Jumapili wataiwai na jezi mpya.
Itakuwa kwa sababu kesho ndio wanazindua. Hiyo inaonyesha ishara kabisa.
Ndio, kwa yes, kwa hiyo kama mmekosekana tu mechi moja, kwa hiyo mechi zingine zilizobaki 33
Naam.
Yes.
watatumia jezi mpya, sio kitu kibaya sana Licha ya kwamba ilikuwa ni setback, yes kweli, lakini sio kitu kibaya sana kwa sababu ishatokea.
Ndio.
Haina tena haja ya kutuama tu pale pale, tulikosa, ndio ishatokea. Kwa mechi zinazofuata kutakuwa jezi mpya. Swala nzuri au vipi? Nafikiri ni macho ya mtu. Ndio maana huwa tunasema the beauty of someone katika eye of beholder. Ni kitu cha uzuri wa kitu ni jicho la mtu.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo kila mtu na macho yake na mtazamo wake. Mwingine ataiona atasema aise, hii kweli mayai kweli kweli. Mwingine ataiona atasema da, hii hapa hapa hapana hapana.
Tani inaitwa mafuta ile.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo kila mtu na ladha. Unajua uzuri wa jambo ni ladha ya mtu. Mwingine anaweza kaona.
Ndio.
Kuna mwingine sasa hivi anakuambia zile jezi ya United za Zebra kali. Utambishia nini macho yake anaitamani na ananunua anaitinga.
Na kuna watu pia wanaamini jezi ya Yanga ya msimu uliopita ilikuwa ni nzuri na wanategemea kuiona pengine nzuri zaidi.
Yeah.
Yaani kiufupi kuna watu walivyo maisha yao yote wapendi rangi ya kijani na njano.
Eh? Ndio.
Kwa hiyo hata hiyo nzuri vipi, yeye anaichukia tu rangi hiyo. Mwingine hapendi nyeupe na nyekundu. Kwa hiyo hata hiyo nzuri vipi ataichukia tu rangi. Kwa kifupi kwamba cha msingi hapa ndio marejesho ya club pamoja na mwekezaji warejesha hapa fedha zao. Kwa hiyo ndio muda wa kuwa support, sio kuwabeba tu kwenye viti. Huu ndio muda wa kuwa support, kwenda kununua kwa wingi jezi, bidhaa za klabu. Imadi mauzo yakiwa mengi, hela ingie nyingi, na pia mwekezaji apate moyo ya kubaki na kufanya mazuri zaidi ya haya ambayo anayoyafanya. Kwa hiyo ndio muda wa mashabiki sasa na wanachama kwenda kununua bidhaa ya klabu zao sasa.
Sports Court.